Sasa Mahakama Kuu ya Kisumu imemhukumu Shem Akuku adhabu nne za kifo baada ya kukiri mashtaka manne ya mauaji. Akuku mwenye umri wa miaka 30 alikiri kumkatakata kwa panga mkewe aliyekuwa na ujauzito wa miezi 5, mwanawe wa miaka 7 na jamaa zake wawili hadi kufa mwaka 2024 katika kijiji cha Nyang'oma, kaunti ndogo ya Muhoroni, kabla ya kujisalimisha kwa polisi na kukiri kutekeleza mauaji hayo ya kutisha. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Joe Omido alisema kuwa ingawa mahakama ya juu ilitangaza kuwa adhabu ya lazima ya kifo ni kinyume cha katiba, ukatili uliokithiri na matukio yaliyozingira mauaji ya wanafamilia hao wanne yalistahili adhabu hiyo ya juu zaidi. Jaji huyo aliongeza kuwa ombi la msamaha lililotolewa na mshtakiwa halikuweza kulingana na uzito wa uhalifu huo ambao alisema uliacha jamii nzima ikiwa na majeraha ya kina ya kisaikolojia. Shem Akuku amepewa siku 4 kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama.
Systematic killing of four persons at different locations accomplished through deception, the abuse of familial trust, the targeting of vulnerable victims, and the almost complete annihilation of an immediate family unit and an attempt at a fifth victim. Few cases can present a more aggravated combination of circumstances. The court has carefully weighed the accused's plea of guilty and his status as a first offender against the overwhelming aggravating circumstances. It has considered whether a lengthy term of imprisonment would adequately meet the ends of justice. Ultimately, however, the court is persuaded that no finite custodial sentence would sufficiently reflect the exceptional gravity of the offenses adequately.
Anajiuliza kwa nini watu hutoa wengine uhai. Sijawahi kuelewa kweli, sijawahi kuelewa.